Mzee wa kubembeleza, mzee wa kulialia.
Yani hivi mimi kwanza nataka unipe story. Ilikuwaje mpaka ukamkamata Prezzo ukamweka kwenye video yako yani?
Mike.
Ilikuwaje? Wewe na Prezzo mko washikaji long time kitambo au ni brother yako? Au wakati mna shoot director ndio alitoa wazo kwamba kwa sababu ni Mkenya Prezzo kumpata ni rahisi sana, ngoja nimchukue nimweke. Hebu tupe story yani ilikuwaje?
Prezzo mimi ni rafiki yangu sana. Kuna wimbo wake tulifanya mwaka jana nakumbuka. Alikuja hapa Dar tukawa tumeproduce, alikuja na producer wake anaitwa Sapi. Kwa hiyo nilivyoenda Kenya nikaona ujue Prezzo ni rapper, mimi ni mwimbaji.
Yeah.
Akionekana kwenye video yangu kuna kitu fulani cha tofauti sana kitaonekana kwenye video.
Sure thing.
Tena hususan akionekana kama video king.
Yeah.
Yeah.
Nikafikiria hichi kitakuwa na kitu cha tofauti sana kwenye video yangu. Yaani kuna watu wengine wanaweza wakaipenda video tu kwa sababu Prezzo yumo.
Exactly.
Sababu ni mtu ambaye ana fan base, ana mashabiki pia kwa nikaona itaongeza chachu sana kwenye video yangu nikimweka ya.
Ulimlipa au ulifanya kishikaji?
Prezzo no, sijamlipa yeye mwenyewe. Kwanza nilitaka hata nimchukulie nguo akasema hapana, hataki chochote. Yeye
Okay.
Yeah, nataka tu kuapia.
atanisaidia tu. Nikamwambia nitakusaidia.
Nice one.
Sinajua ni CMB Prezzo.
Hasa Prezzo unafikiri
Una hela, una shilingi ngapi?
Utamlipa nini sasa Prezzo kwa mfano?
unamlipa nini yani kwa mfano? Kwa sababu story, wewe unaenda Nairobi kila siku, you know. I know labda utakuwa umekutana na washikaji, watu wanajua jinsi ambavyo Prezzo anavimba kwa sababu tayari yuko kwenye line. Anakuambia sisi wote tuna mtaa. Umeona bwana?
Yeah.
Wana mtaa ambao tayari umekwisha wanajiweza tayari, unamlipa nini?
Anajiweza yani tuseme
Anakuambia brother. Alafu unajua Prezzo ana zile tabia za kuvimba, eh? Kwamba I'm a boss, yani nobody say.
sana.
You understand?
Ama president mwenyewe alitaka president.
The Prezzo itself.
Yeah.
Okay, Baraka, nataka
Hela ngoma kali.
Nashukuru.
kujua sasa hivi umepata jina kubwa sana Kenya.
Yeah. Yeah.
Umeona kuanzia kwenye media house za Kenya, Nairobi, kule Mombasa, na umefanya kazi na msanii Mombasa, nafikiri huko Tile Otile Brown, na of course anaitwa Brown Mauzo, eh?
Anaitwa Otile Brown, yeah. Otile Brown. Yeah. Otile
Yeah, Brown
Brown
Brown ina
Mauzo. Watu wawili tofauti.
Mauzo pia alikuwepo pale hapa ndani, lakini watu wawili tofauti.
yeah.
Wakenya wanakupokea vipi?
Kenya na fan base kubwa sana na mashabiki wengi sana. Kwa sababu nimekuwa nikienda hata mara kwa mara, nimekuwa nikialikwa kwenye sometimes naweza nikaalikwa tu na club niende kama special appearance nalipwa.
Okay, nice.
Kwa hiyo Kenya ni sehemu ambayo nimetengeneza tayari fan base na nyimbo zangu wanazipenda sana. Sasa kwa sababu mweusi wananichukulia kama ndugu yao mpaka nashindwa kuelewa.
Hawa Mkenya.
No, mimi Mtanzania lakini yani Kenya aga nikienda na feel kama niko nyumbani kutokana na treatment watu wanavyoni treat.
Yeah.
Uliza vizuri. Muulize babu, bibi, babu, babu.
Wewe unahisi ni mnini? Mkabila gani wa
Mimi
Mkenya, huyu
Kenya?
Mjaluo.
Mkisumu huko Mjaluo.
Mjaruo.
No, mimi Mjaluo lakini sio Mjaluo wa Kenya. Usiniletee matatizo wewe.
Kisumu sawa. Ukiniambia watu wa Kisumu ndo wako hivyo. So,
Baraka anyway.
Yeah.
lakini imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wasanii ku move nje ya nchi, kuomba interviews, kuomba connection kwa ajili ya nyimbo zao zipate airtime.
Yeah.
Katika listi ya wasanii wangu ni wasanii wachache tu, mtu kama Vanessa Mdee labda aende akaongea na watu wa Nigeria kule South Africa.
Yeah.
Tabia hii unawasaidiaje wasanii wengine ambao wanakutazama sasa hivi? Kwa sababu Nairobi hapo nauli ni shilingi ngapi jamani kwa basi? Si 65,000 tu, sijui 60,000.
Unajua kwanza mimi kitu ambacho kinanifanya niwe nakimbilia sana international au natengeneza connection kwenye nchi baadhi ambazo ziko nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu na Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu nataka, yani ujue haina faida kwangu tu, ina faida hata pia katika mziki wa Bongo Flava.
For real.
Yeah.
Unavyotengeneza fan base nje ya nchi, wakatangaza mziki wako nje ya nchi tena kwa lugha ya Kiswahili, hiyo ujue ni sifa kwa Tanzania, sio sifa kwako.
Sure.
Yaani wataandika kwamba Baraka the Prince artist from Tanzania.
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 Hawatasema Baraka the Prince. Yaani lazima wata mention Tanzania pale.
Okay.
Kwa mwisho wa siku hiyo ni sifa kwa nchi, na unavyoipa sifa Tanzania unakuwa ni miongoni kati ya wale ambao wanaipa nchi yetu sifa.
Check sifa.
Ina maana unakuwa na heshima yako ya kipekee. Kwa ndio maana mimi nakuwa nalilia sana nafasi ya nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Good.
Yeah.
Nataka kujua producer Bob Maneke na mwenzie Maneke walivyotengeneza hii, ni mtu na mdogo wake walivyokutengenezea hii audio yako. Kwa nini umekuja kwenye zile test kabisa za Nisamee? Kwa nini hakukupa something different? Alafu kama msanii hauoni kama anaweza kukaribia soko lako la biashara ya muziki? Kwa sababu unajua sasa hivi muziki ni biashara bado. Everybody wanawekeza, wanaenda kushoot video kali, wanategemea watauza, watapata show, utalipwa, utafanyaje.
Yeah.
Lakini starting point ya mtu kutengeneza soko zuri la biashara ni producer. Niamini mimi, yani kama producer hatatengeneza kitu kizuri, hata video ikiwa nzuri vipi haitauzika na utapata show.
Yeah.
Lakini Kama producer anatengeneza ngoma kali, mzizi wake ni producer. Kwa nini ameamua kufanyia kama ana copy na kupaste?
Hajakopi na kupaste.
Okay.
Sema kwa sikio lako wewe, kwa sababu Nisamee na hisi ni nyimbo unaipenda lazima.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa kuna ujue mziki sisi ni ule ule tena, hususan kwa mimi mwanamuziki ambaye ni nyimbo zangu mwenyewe natunga mwenyewe vitu, lazima kuna kitu utakuta kinafanana.
Okay.
Kwa hiyo sawa, watu wengi wamefanisha sana hii nyimbo na Nisamee, tena hususan kwa upande wa beat, lakini mimi naweza kusema beat hazifanani, ila zinafanana.
Melody.
Kuna vitu baadhi codes, kuna vitu vidogo sana ambavyo vinafanana, na mimi niliipitisha kwa sababu niliona beat ni nzuri na nikaniona kabisa hata kama kuna vitu vitafanana, lakini beat nimeipenda sana na inanipa feelings nikiwa naisikia, inanipa hata feelings za kuimba.
Oh.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya, ngoja niwapelekee Tanzania. Lakini wachache sana.
Hivi yule mdada ulioshoot naye kwenye video ni nani? Ni Mkenya, Mtanzania umetoka naye?
Yule Mkenya yule.
Aise mzuri. Umetisha sana.
Inabidi unahisi Naji atakuwa ameona wivu.
Inawezekana. Inabidi yote ni majibu.
Yeah,
Sikia.
Hapana.
nilikuwa na ni baada ya kuiangalia hii video
7 ha?
Yeah.
nimependa sana light.
Light.
Tunajua mimi na wewe tunazidiana kidogo, sisi wote weusi, ila Baraka kidogo umenizidi kidogo.
Yeah.
Oh, thanks to black,
Yeah.
Yeah.
shout out to black people everywhere.
Unaona na ni
Hebu mpe maji kidogo bwana director, bwana Baraka. Mpe maji kidogo. Hapa hapa.
Majiarei au yani.
Na seven pia pewe maji.
Hapo hapa ngoja.
unaona
Itakuwa vizuri tu hapa hapa.
Seven apewe maji.
unaona nimependa lights jinsi ambavyo unaonekana pale,
Aha, unaona sasa.
Yeah.
kila kitu shots na nini.
Nafahamu.
Na ukiangalia Kenya, labda tulikuwa tunasema labda video ambazo zinafanyika South Africa, labda hali ya hewa pia inafanya labda picha zinaonekana vizuri, lakini ukiangalia Kenya kidogo nao ni jirani, ile bado tuko pamoja kwenye ule mstari wa equator, weusi kama sisi, hali ya hewa haipishani sana kihivyo.
Yeah. Yeah.
Unahisi ni kwa nini madirekta wa Tanzania tupate picha zenye ubora kama huu? Ni vifaa ama ni skills wenzetu wameenda shule, wamesomea production, ni ile professionalism iko hali ya juu sana, hapa tunafanya kienyeji, ni kwa nini yani? Labda
Sasa hivi ni baadhi yao ama watu wote?
nimemuuliza.
Baadhi ya madirector.
Na hisi pia inatokana na hali ya hewa. Unajua kamera pia inatoaga quality ya picha kutokana na hali ya hewa ya siku.
Yeah.
Kwa mfano mimi nishashuhudia video, kwa mfano imeshutia hapa hapa Tanzania, lakini kama siku kuna hali ya hewa fulani hivi ya tofauti, mwanga fulani kama wa kufifia, quality ya picha inatokaga nzuri sana.
Nzuri, nzuri.
Ujue Kenya ni vigumu sana, yani Kenya ni kama Arusha. Hata hali ya hewa ya Nairobi kuna baridi, kuna nini.
Zinafanana zote. For real.
Kwa hiyo mtu anapotumia red camera kukushoot, akikushutia Kenya na akaja kushutia katika hali ya hewa ya Dar es Salaam na hili joto, lazima picha itatoka
Ya Bongo.
Tofauti.
tofauti kama kashuti kwa kamera hiyo hiyo. Kwa hiyo nahisi pia ni hali ya hewa pia inachangia.
Okay.
Kwa mfano ukiwinda Dar es Salaam hapa hapa ukawinda hali ya hewa ikiwa nzuri, upepo
Oh.
Kama hivi sasa hivi ya.
umetulia, lazima unatoa bonge moja la chupa na kuhakikishia.
Oh.
Ah, kwa hiyo kama kipindi cha mvua mvua fulani hivi ama nini.
Yeah. Kama kipindi cha mvua kushuti video da.
Kwa hiyo tuseme kinachoangusha hapa ni hali ya hewa.
Ah, ingekuwa tamu.
Noma. Eh?
Hali ya hewa ya hapa ndio inachangia video kuwa hazina ubora huo.
Hali ya hewa inachangia pia.
Okay.
Sababu kamera pia inatokana na hali ya hewa, yani quality ya picha.
Kwa hiyo fani vile vile, issue ni hali ya hewa labda.
Ni hali ya hewa tu, mwanga, muonekano.
Sio skills labda, kwa sababu kuna sehemu pale naona kama ulikuwa ndani wewe. Sasa ndani kuna jua babu. Nilikuwa naona kama upo ndani pale unaimba, lakini upo ndani.
Yaani kumbe mimi basi mimi ndo sikukuelewa. Yaani unazungumzia kwamba hata quality ya picha ya video za ndani.
Quality ya picha.
Siku zote nadhani mafundi wanazidiana.
Yeah.
Aha, basi jibu kwa pale.
Sidhani kama fundi ambaye ana uzoefu wa kujenga nyumba ya kawaida ukampe gorofa atalijenga kama yule fundi ambaye ni engineer akashazoea kujenga magorofa makubwa.
Magorofa every day.
Kwa hiyo tuseme uwezo ni uwezo.
Kwa hiyo yani nahisi pia ni uwezo wa director. Lakini hapa hapa da kuna director anapiga machupa makali noma, kama kina Adam, kina Nskana. Wanaua sana.
For real. Big shout out to Anskana.
Sema bado tu ujue kila kitu ni muda, haijafika tu ule muda labda muda wa Baraka the Prince kufanya kazi na Nskana. Lakini nawaaminia sana.
So nataka ni turudi kwenye project ambayo mlikuwa wewe pamoja na Ben Pol na Jux, right?
Yeah, that's good thing.
Yeah.
Bado inaendelea.
Yaani bado inaendelea ile. Sema
Ilikuwaje? Maanake the story ni kwamba mmeungana wote kwa pamoja, ni project za shows ama ni ndo tutarajie kitu kingine labda kutoka kwa Baraka and hiyo timu yako yote?
kuna project ambayo tunafanya ya Ben, Baraka na Jux ambao bado kuna mikakati tunaiweka sawa, kwa sababu kila mtu ana management yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna album ambayo kama Mungu akijalia tutafanya album Ya wote kwa pamoja, ambao hata kama tunafanya combination yetu katika hizo show tunakuwa tunaingiliana kwa sababu tuna nyimbo za pamoja.
Yote kwa pamoja.
Yaani mtu hata ukisikia Baraka the Prince, Ben na Jux wanapokuja kwenye show, performance tunapokuwa tunaishambulia pamoja inakuwa ina mvuto vizuri, tofauti na ambavyo akipanda Ben atapanda Jux, atapanda Baraka.
Ina nguvu. Yeah. Hapo nimekuelewa. Nataka turudi kwenye video. Unipe the whole idea ilikuwa ni ya nani? Kitu ambacho nimependa kwenye video yako, I'll be open. Sehemu ambako umeweka CCTV kwenye simu yako unamwangalia mke wako anafanyaga nini nyumbani au ukitoka.
Yeah.
Ile creativity iliyotumika pale, I say big up. Sijawahi kuona kwenye video yoyote. Yaani kwamba unakaa uko ofisini unamwangalia demu wako nyumbani anachokifanya kupitia simu
Nashukuru sana.
Yeah.
yako ya mkononi, eh?
Anapika mkaingia mshikaji msela
Anapika, unafanya. Kwa hiyo huyu anaweza
Yeah.
mmoja tu hivi
kula,
Kuna mwana anakujaga.
from nowhere.
anakuja.
Ana hata gari anajiachia yule jamaa yule.
Anajiachia tu.
Nataka
Acheza cheza pale kwenye masofa nini?
Inakuwaje? I like the idea, by the way.
Yeah.
mimi nimeipenda hiyo. Nataka uniambie ilikuwaje? Yaani nani alitoa wazo kwamba hebu tufanye hichi kitu kitavutia, kitaleta mvuto kwenye video?
Video ya Acha Niende naweza kusema 90% ya video nimedirect mimi mwenyewe.
Kwa hiyo sisi okay.
What?
Subscript mimi ndo niliandika na kila kitu ambacho nakiona kwenye video kilichofanyika mimi ndo nilipangilia kifanyike hivi, kifanyike.
Yeah.
Unajua ile video imeanza asubuhi imeisha asubuhi.
Umeshoot siku nzima yani, asubuhi till morning.
Yaani imeanza asubuhi ikaisha asubuhi. Kwa sababu ile story ya video inaonyesha video inaanzia nyumbani, mimi naenda ofisini.
Kwa mkulala yani. Yes, unaamka unakunywa zako breakfast.
Hapo video tena inaishia nyumbani, mimi naondoka sasa, namwachia nyumba na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha ile nimeenda ofisini nikaona kamera, nikamuona yuko na jamaa, nikawa kama nimechanganyikiwa hivi.
Unawasha nani yako, unaangalia kamera nyumbani.
Yeah.
Nikaondoka narudi nyumbani usiku nakuta hayupo. Anakuja usiku sasa inaelekea asubuhi ndo anarudi, ananikuta na drink. Ile mpaka anaingia ndani ile kumesha kucha, mimi naondoka asubuhi.
Yeah. Asubuhi.
Kwa mimi nilikuwa namsubiria aje tu nimkabidhi kila kitu afu mimi niondoke.
Una roho nzuri.
Yeah.
Baraka, kuna kitu nimekiona, kwa
No, hiyo sasa namuua hiyo.
Au niui?
mfano labda kwa nini labda kumfanya Naji kuwa ndo video vixen kwenye nyimbo yako, ukizingatia nyie ni watu ambao mpo kwenye mahusiano pia?
Yeah. Najma kuna video yangu ambayo yupo kashiriki. Unajua mimi na Najma hatupo katika situation hii.
Oyo.
Kwa hiyo ingeonekana tena ndio ipo kwenye video tena wakati nyimbo inazungumzia acha niende, wakati sidhani kama si tupo ready mimi niende sasa hivi kwa Najma.
Yeah.
Singeleta picha nzuri.
Okay.
Lakini kuna wimbo ambao unaendana naye na situation ambayo mimi na yeye tupo sasa hivi.
Umeimba naye ama yeye ametokea tu kwenye video?
Katokea kwenye video tukapia. Lakini pia kuna wimbo ambao tumerekodi naye.
Muimba wote wawili.
Yeah.
Wow, nice.
Yeah.
Kwa hiyo that's exclusive ya Naji na
Vizuri unajua eh? Watakuwa ni Beyonce na Jay-Z.
Na Baraka the Prince.
Ben Pol, I mean Ben Paul tulimuona Wasafi WCB kwa ajili ya kuuza ngoma zake kwenye website ya
Yeah.
Wasafi.com.
wasafi.com.
Yeah.
Sijui kama management yako ina wazo hilo ama wewe mwenyewe pia una wazo hilo la kwenda kuuza ngoma zako wasafi.com, kwa maana ya kwamba kama wamewafungulia fursa wasanii wengine kwa maana ya kushirikiana. Wametoka hapo kina Barnaba, Baraka, sina uhakika sana na Jux
Barnaba, Billnass, Toto, Bella
B9.
Kitu okay.
9.
Tayari tulishapewa barua, tukaletewa mkataba.
na uongozi wa Wasafi.
Yeah.
Okay.
Kuhusu kuna nini, kwa hiyo hayo ni mambo ya management ambayo 7 ndo anayafuatilia. Kwa sababu mimi sina mamlaka hayo ya kujua inasainiwa au haisainiwi, kwa sababu
Ya kujua kwamba inakuwaje.
Ah.
ndio mwisho wa siku ndio mwenye maamuzi ya mwisho, lakini tulishaletewa. Nadhani Mungu akijalia, baada ya Acha Niende nyimbo inayofuata nadhani ndio itakuwa nyimbo yangu ya kwanza
Okay.
Okay.
kuuzwa huko
Nice.
Basi Isa, asante kwa muda wako.
Samani kidogo, tunaenda kwenye comment.
Swali lako la mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho Aloy. La mwisho.
Sijui kama una bahati za kupitia comment zako, ulitupia za Instagram, right?
za Instagram. Yeah.
Ulikuwa kwenye interview kwenye kituo kimoja cha radio, alafu kuna mshikaji akakutumia message comment kwamba ni kweli Naji ni mjamzito.
Yeah. Hilo swali nimekuwa nikijibu sana. Najma hajawahi kuwa mjamzito. Kuna picha akiwa yeye mimba haifichiki, mtu akiwa na mimba utaona tumbo tu
Akiwa tutajua. Unajua mimba ifichiki eh? Mimba ifichiki baba.
No, that's the rumor ambayo mtu kakuuliza huko.
lolo linakuwa. Yes, zilikuwa ni story ambazo zilikuwa zinaendelea tu juu juu. Kuna picha moja alipostiga Najma kama tumbo linaonekana, kipindi hicho alikuwa anaanza kuwa na mwili naye.
Okay.
Kwa watu wakasema Baraka kajikaza.
Kwa watu wakajua mimba.
Kiume.
Baraka, lakini hapana, sio kweli. Hajawahi kuwa mjamzito wala hajawa na ujauzito.
Akiwa mjamzito kila mtu atafahamu.
Mna mpango labda
Hakuna asiyependa, hakuna mtu asiyependa mtoto au vipi?
Soon ya? Soon lakini.
Tena ukizingatia zile rangi
Sasa siwezi kusema soon.
zile rangi ule ublack alafu na rangi
zile rangi rangi pale.
Mtoto anatoka
Aina no.
fulani hivi.
chocolate hivi kama mkizaa na yeye hapo. Mtoto atakuwa hatari.
Baraka nini wewe? Asante kwa muda wako. Tabia DJ7 kwenye 1 and 2.